Nimekutana na mheshimiwa diwani, lakini yeye ni shabiki mwandamizi wa Kings FC. Sijui atakuwa na maneno gani ya kuniambia na ya kuniaminisha kwamba leo ushindi ni wa kwetu sisi hapa Kings FC.
Mimi hapa na timu mbili na sad, bahati mbaya timu yangu ya kwanza imefungwa na timu ya pili ni Kings. Zote tunashabikia. Naamini leo tutashinda.
Ngapi?
Huwezi kuweka idadi lakini tutashinda. Nimekuja hapa na karama zangu mimi. Unajua mimi mtu wa ushindi ushindi.
Naam.
Kwa hiyo karama zangu inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Kings watashinda.
Ubora wa wachezaji, benchi la ufundi unaionaje Kings?
Sina shaka nao, sina shaka nao. Timu iko vizuri, wachezaji wetu wako vizuri, kila kitu kiko sawa. Tuombe salama. Yaani itakuwa dakika 60 zenye maana kubwa leo. Ndio maana tumekaa na wai tunakunywa kahawa tu.
Ndio. Makosa ya nyuma ni kitu gani ambacho sana sana mmekirekebisha kama Kings FC?
Shida naye hali ujue miayusho kuna wakati fulani. Kwa hiyo hebu leo tumdhibiti kidogo katika mambo fulani. Unajua tulimchukua mganga mmoja kusema kweli hakuwa barabara, lakini naamini leo kazi iliyofanyika kidogo nzuri. Kwa hiyo leo mambo yatakuwa mazuri inshallah.
Sawa sawa. Mimi sikuchoshe sana. Wacha tuone mchezo utasemaje, alafu kama baadaye nikipata nafasi nitakutafuta tena.
Naam, dakika inshallah nipo mpaka baada ya mechi ikishaisha mimi nipo. Tuondoka baada ya mpira.
Shabiki mwandamizi.
Ndio raha za Ramadhani.
Shabiki mwandamizi. Asante sana shabiki mwandamizi. Leo sasa siku yake mbaya kazini na FAYVANNY kakutana nayo. Haya, mambo vipi mwenzangu?
Poa.
Unajisikiaje? Hivi ukifunga unajisikia vipi?
I feel bad kwa sababu nimekuja kumsupport Abi, then timu yake imefungwa, so huwezi kujisikia vizuri.
Yeah.
Yeah.
Wakati ambapo matokeo yanatoka na hayafurahishi na haupo uwanjani, ulikuwa unaongea naye, ulikuwa unamwambia kitu gani? Maana kwa namna yoyote angeweza kuikata timu aisee.
Nilikuwa namtia tu moyo cause she the queen kwa sababu amejaribu, unajua.
Yeah.
Kwangu mimi ni mshindi kwa sababu ni msichana pekee ambaye ameweza kujaribu hichi kitu, but next time she gonna do better.
Oh yeah.
Yeah. Thank you.
Pale half time nimeona mmeingia, mlienda kuambia nini wachezaji?
Tumeenda tu kuwatia moyo, nothing else.
Kuambiaje? Sita. Kuambiaje?
Ndio hivyo, tumeenda tu kuwatia moyo, nothing else.
Eh?
Nothing else. Tumeenda tu kuwatia
Bahati nzuri Abi amefika.
Time I'm going to make sure that she is the manager of the team, because when we got there, she was talking to the team alikuwa wanatia moyo and everything.
Yeah. Okay.
I was like, no, not for the problem. We needed Fahyma to be the manager of this team.
In short, mimi ndo nimefanya wamefunga hata hilo moja cause I talked to them, yeah.
Wewe.
Nimewapa moyo.
I'm telling you. I'm telling you.
Lakini Abi, hongera sana, umeweza kuleta timu, lakini pia the spirit yako ni moto sana. Yaani pamoja na kwamba timu yako haifanyi vizuri, lakini kila siku uko uwanjani.
Hapana.
Yeah.
Sorry, sio timu yake haifanyi vizuri. Inafanya vizuri, lakini tu yani ni majaribu.
Lakini
Yeah, ndio maana nasema she's a queen. Next time atafanya vizuri kwa sababu amefungua njia za wanawake wengine kujaribu kufanya hizi team.
Oh, yeah.
But for me no, kwa sababu mimi na pressure. Yani mimi na pressure, naweza nikaingia uwanjani.
Kidogo ungefukuza wachezaji.
Yes, thank you.
Kwa hiyo Abi, mimi nataka nimalizane naye kidogo, sogea kidogo, sogea kidogo hapa. Hiyo spirit yako kwamba pamoja na kwamba timu yako haina bahati, basi niseme hivyo, lakini hauachi kuja uwanjani kila siku, huko hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakusukuma?
No, nothing. Ni kwamba tu unajua ukifanya kitu, ukiamua kufanya kitu, dedication, discipline is important. Hata kwenye muziki, unaweza kufanya vitu, they don't do that great, ama, no, that's life. Kwa hiyo, as long as you have something ambayo unapenda, you have fun. Kama leo I had a lot of fun.
Oh yeah.
Angalau tumefungwa. Tumefungwa vibaya sana. But it was good kujaribu, put yourself out there. It was a good vibe. So, yeah, ndo maisha. So I encourage everybody out there, life, you will fail, you will win, utashinda, utakosa, but that's life.
Oh yeah.
Just keep going, just keep trying.
That's really good. Aha, hujabadilisha wachezaji, hujabadilisha msemaji, benchi lako la ufundi liko vile vile, pamoja na kwamba walikuwa hawafanyi vizuri. Imani yako kwa wao ilikuwa ni ipi?
Yani mimi, I just wanted to try something new. I just wanted to try something new.
Ndio.
So, it was good, it was fun, it was a good experience, and I love my team. I love them all. It is what it is.
Oh yeah.
So, that's all I have to say.
I say Abi, see you next season. All the best kwa kweli. Uende ukaifue sasa timu.
For sure, for sure. We'll come back better and stronger, period.
Kutana na mwigizaji mkongwe, zee muita legend. Hivi legend wewe unakubali kuitwa hivyo?
Kwa nini sikatai na muda umesharuhusu? Kwa sababu ni kitambo sana, si unajua?
Naam. Kabisa.
Kwa hiyo nakubali tu nikiitwa hivyo ya.
Karibu sana kwenye michuano hii. Nafikiri hii ni mara ya pili mimi nakuona. Karibu sana.
Ndio, nashukuru sana, asante, nimekaribia.
Na kwa kweli mashindano yamefana sana, kwa sababu nakumbuka ilikuwa mimi ni first time kuhudhuria kipindi hichi, sababu Ramadhani mwaka jana nilikuwa niko Europe, lakini Ramadhani mara hii nimetamani kuja kufungia nyumbani na nikaona ndugu yangu Alikiba ameandaa hichi kitu, kwa kweli wonderful. Very nice. Nilikuja last week nikaona watu walikuwa ni wengi, watu wa kila aina, wanamuziki, waimbaji, watu wa fani mbalimbali, mashehe na watu wengine maarufu na wachezaji wa mpira. Mimi sikushangaa kama tuna vijana wachezaji, mimi sikuwa tunajua pengine Simba, Yanga ndio kuna wachezaji, lakini nimeona vijana hapa wengine wanacheza mpira mzuri sana, sio ule wa kubutua butua.
Mpira haswa.
Ila niliona kuna timu ilipigwa 8 hapa juzi. Sikujua ni timu gani, lakini wao vijana wanacheza mpira mzuri sana kwa kweli. Hii ni wonderful.
Hakika ni nzuri kweli hiyo, na sifa ni kubwa kwa vijana ambao wana perform hapa kwa viwango hivi ambavyo umeviona. Kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na soka la Tanzania?
Tuna vijana wengi sana, na mimi nilikuwa natamani tu kama itaruhusiwa hii, na kama ndugu yangu Alikiba ataona inafaa, isiwe tu ya Ramadhani, ingefanya hata kila baada ya miezi 6 kuwe kuna kitu kama hichi, na itapendeza, na pengine kutokuwa na ushiriki mkubwa sana, na ikiwezekana hata in future kuongeza hata viwanja viwe viwili ama vitatu, ili timu ziwe nyingi na nyingi, kwa sababu niliwahi kusikia kuna watu walisema kwamba ni timu nyingine zilizuiliwa kwa sababu walikuwa wanataka idadi ya timu 16 tu, lakini timu nyingi ziliomba nafasi. Sababu binafsi yangu kama sisi ilikuwa tuko kwenye kundi la Huba, tulitamani kuleta proposal yetu hapa na sisi tushiriki kama wale wenzetu wa kikundi gani kile cha kina Bikombolela, you see, lakini tukaona kwamba tayari muda umeshakuwa umejaa, lakini tuna plan next year inshallah kundi la Huba nalo litaingia uwanjani.
Kombolela, Lamata Village mwaka jana. Karibuni sana, sisi tutakuwa hapa kuwasubiri. Ni timu gani ambayo kiwango chake kimekupendezesha? Yaani umeona okay, hawa wanafanya vizuri?
My dear, unajua kwa sababu ni mara ya pili kufika leo na timu nyingi sijapata kuzijua majina yao, lakini kuna ile timu ya Vunja Bei juzi niliona walifanya vizuri sana. Halafu kuna timu jina lake sijalikariri, sijajua kama ndugu yangu Crown iko vipi.
Kwisha sisi. Crown tushatoka.
Oh, maskini, maskini, maskini. Lakini ndio maisha.
Kabisa.
Unaweza kuwa muandaaji lakini mtu akaya. Na next time nadhani atajipanga vizuri ndugu yangu.
Kabisa.
Lakini kuna timu nyingine niliiona juzi walivaa kama jivujivu rangi ya silver na weupe. Sijajua ni timu gani, walimpiga kijana mmoja goli 8 hapa.
Okay.
Sasa sijazijua nyingi majina yao, lakini nimeona kuna mvutano mkubwa sana. Nadhani hata ikifikia finali tutaona mashindano mazuri sana ya finali hapa.
Asante sana, endelea kuenjoy na naamini leo pia mechi za leo zitakuwa ni nzuri sana kwako.
Kwani Kombolela wanacheza leo?
Leo kama leo hawachezi basi nishajua timu yako ni timu gani. Amekuwa ni muhudhuriaji mzuri sana. Yaani kama utamwona siku mbili tatu, lakini siku ya nne lazima tutakutana naye. Ataniambia hapa ni kitu gani ambacho anakipenda kwenye tournament hii ya Samia Celebrities and Companies Cup 2026.
Kwanza ni kitu kizuri, licha tumezoea kwamba tunaangalia labda ligi kuu, lakini hapo umeona Samia Cup ni mashindano mazuri ambayo yanaonyesha vipaji watu wengine, sura nyingine kabisa. Kwa hiyo pia ukipata nafasi kama hivi unakuja kuwaona, kuna watu wanacheza vizuri na ukija una enjoy. Kwa hiyo ni mashindano mazuri kiukweli. Mimi ninachotaka kuona au kukipendekeza, haya mashindano yaendelee kuwepo kwa sababu yanaibua vipaji vingine, kwa sababu kuna watu ambao wanacheza hapa na ni wazuri, wana perform vizuri. Kwa hata ukiwapeleka kwenye uwanja mkubwa watafanya vizuri.
That's really good. Kuna timu yoyote ambayo umeona wachezaji wake wana viwango na umesema okay, hawa bwana wameniridhisha na nimefurahia kuwaona?
Kiukweli kuna timu nyingi sana wanafanya vizuri kwa sababu mimi ni mhudhuriaji mkubwa na kuwa nafuatilia sana mechi tofauti tofauti pale ambapo napata nafasi nikiwa nyumbani. Lakini nimeona kwamba watu wengi, timu nyingi zinafanya vizuri.
Hakuna timu yoyote hapa ambayo ungetamani ungepata namba ukacheza nayo?
Mimi timu yoyote naweza nikacheza, ila kwa sababu siko kwenye pati yao, kwa hiyo ndio maana inashindikana.
Unatamani tournament hizi ziwe pia kwa watoto wa kike, kwamba kuna ligi fulani hivi ambayo wakina Fetty na wengine na wengine tunawaona wakifanya ya kwao wakiwa hapo uwanjani?
Na mimi mwenyewe natamani, kwa sababu hata hii inavutia, kwa sababu kutokana na washazoea kwamba mchezo wa kiume peke yao, kwa hata na sisi pia tukipata nafasi kama hii tukionyesha vipaji vyetu kwa watu tofauti, kwa sababu wengi wanatuangalia kwenye TV, lakini kuna wachezaji wengine ambao labda wako majumbani, watapata labda wataunda timu tofauti tofauti. Kwa hiyo tutaona vipaji vingine tofauti na hivi, kwa sababu hata sisi tukiangalia tunaangalia kwenye watu ambao wanacheza ligi kuu, lakini hapa wengi wao hauwaoni. Kwa hiyo watu ambao ni wako nyumbani kabisa. Kwa hiyo lakini wana vipaji, kwa hiyo ni sehemu nzuri ya kuonyesha kipaji chako. Kwa hiyo tutawapata wachezaji wengine ambao wana vipaji, tutafanya vizuri.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.